Katika zama za fitna, zama hizi za utandawazi, katika zama ambazo kwamba mwanadamu amefungamana na ala, amefungamana na chombo, kila mmoja ima yuko katika simu ama yuko katika iPad ama yuko katika screen, kila mmoja ameshughulika na chombo, mpaka watu ndani ya nyumba moja, mume anamuitisha mke wake maji kwa kupitia WhatsApp, mtoto anamwomba ruhusa mzazi wake kwa kupitia message. Watu wako ndani ya nyumba moja, lakini miili iko karibu, nyoyo ziko mbalimbali, hakuna ilaka ambayo kwamba inawafungamanisha. Ili kurudi katika yale maisha ambayo kwamba ni ya kisawasawa yanahitajika kupatikana katika nyumba, ni waj'alu buyutakum qibla, kwa kupitia kuangalia nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Mtume alikuwa akiishi vipi ndani ya nyumba yake? Jambo la kwanza, mlango wa nyumba yake. Na kusema mlango, tunakusudia mke ama wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni vigezo gani alitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchagua wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam chumba chake kilikuwa vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam meza yake ya chakula ilikuwa vipi? Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam mavazi yake yalikuwa vipi? Yani kila ambacho kwamba chafungamana na nyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam twafaa kuvijua. Sasa ikiwa hukujua wake za Mtume ambao kwamba ni mama zako, utamjua nani mwingine? Mwenyezi Mungu atuambia wa azwajuhu ummahatukum, na wake zake Mtume ni mama zenu. Sasa ikiwa mtu hajamjua mama yake, atamjua nani mwingine? Je, tunajua personality zao, shakhsiyati zao? Kwa sababu zilikuwa za tofautiana. Saida Aisha mashallah, at-Tahira akijulikana, alikuwa tahara, alikuwa ni mfanyabiashara, hiyo ni personality ya kivyake. Ukija kwa Sayyidatuna Zainab, alikuwa ni ummul masakin, akifanya kazi, akishona vitu, akiuza, akisaidia mafukara. Ukija kwa Sayyidatuna Aisha, alikuwa ni nisful ilm, ni nusu ya elimu. Sasa ukiangalia kila mmoja katika wake za Mtume, huku Saida Hafsa unaambiwa sawama kawama, akifunga sana na vile vile akisimama sana usiku kuswali, yani ana shakhsia ya ibada. Sasa ukiangalia kila mmoja ana shakhsia yake tofauti. Je, twazijua? Hili ndio swali ambalo kwamba kila mmoja faa ajiulize. Na ikiwa humjui mamako ama huwajui mamako, ina maana kuna tatizo kubwa kwako wewe. Umesoma ukajua. Leo tunajua tarikhi za waimbaji, leo tunajua tarikhi za wachezaji mipira, leo tunajua historia za wanatamthilia, lakini mama zetu wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuwatambui. Kwa hivyo turudi hapa ili tutengeze majumba yetu yawe ni majumba ambayo kwamba ni qibla, yatakuwa ni kiigizo katika jamii.